Katibu Mkuu Afya, Naibu Katibu Mkuu Elimu, wakurugenzi na wakuu wa taasisi na timu nzima ya management. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametukutanisha hapa, na sikusudii kusema maneno mengi kwa sababu ukiwa wa mwisho mara nyingi maneno yamemalizika, lakini kubwa nami ni wapongeze Profesa Riziki Shemdoe kwa kuaminiwa tena na Mheshimiwa Rais kuendelea katika wadhifa wa Katibu Mkuu, na ameona akulete Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI. Hongera sana, na wote tunafahamu uchapakazi wako, uadilifu wako, lakini pia unyenyekevu wako, na kubwa pia uharaka wako katika kufanya maamuzi katika masuala mbalimbali ya kiutendaji. Kwa hiyo hongera sana, na nikuahidi kwamba mimi pamoja na manaibu waziri tutakupa ushirikiano. Yale mambo ambayo yanatakiwa kufanya maamuzi katika ngazi ya mawaziri, basi tutayafanyia maamuzi haraka iwezekanavyo. Dr. Grace, hongera na wewe kwa kuteuliwa kuwa naibu katibu mkuu afya. Lakini na Gerard pia, maana jina limetoka kwenye karatasi. Na Gerard hongera hata kama ukuapishwa. Kwa hiyo na mimi pia nataka kuahidi kwamba tutawapa ushirikiano katika utekelezaji wa majukumu yenu, na kiasi kikubwa nadhani 80% ya kazi za TAMISEMI ni elimu na afya, ndiko kwenye inamgusa kila mwananchi. Kwa hiyo tunaamini, kwa hiyo na nyie mtatekeleza kazi zenu vizuri ili muweze kumsaidia katibu mkuu aweze kutusaidia na sisi. Dr. Grace, nakufahamu, najua ulikuwa RMO Dar es Salaam, nikakuiba nikakuleta wizarani na tumefanya kazi nzuri, kwa sababu mimi ni mtu wa haraka, mimi nataka kuona matokeo. Kwa hiyo napenda mtu ambaye ananisukuma na mimi nikimwambia hii hii. Kwa hiyo nashukuru kwamba umekuja TAMISEMI, tutashirikiana pamoja na timu nzima ya afya. Wamesema wote wenzangu, timu iliyokuwepo imefanya kazi nzuri na matokeo katika sekta ya afya yameonekana. Kwa hiyo tunachotaka ni kufanya vizuri zaidi. Na hata siku ya kwanza, katibu mkuu, mimi ni mtu ambaye napenda kusema ukweli. Nime acknowledge mchango wa watangulizi wetu katika kupeleka au kusukuma mbele masuala mbalimbali ya maendeleo katika ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo tunawashukuru, na ndiyo maana ya uongozi ni kubadilishana kijiti. Kwa hiyo kubwa tunataka tufike kwa haraka kule ambapo tunatakiwa kufika. Kwa hiyo niwapongeze na karibuni sana ofisi ya Rais TAMISEMI. Tumepishana mbili. Nini matarajio ya Mheshimiwa Rais kwetu sisi kama ofisi ya Rais TAMISEMI? Nini matarajio ya Watanzania kwetu sisi kama ofisi ya Rais TAMISEMI? Na kwa kweli binafsi nadhani tuna bahati sana ya kumshukuru Mheshimiwa Rais. Nadhani ndio wizara ya kwanza kukutana na Mheshimiwa Rais. Tukapata kikao timu nzima ya management, tumekaa na Mheshimiwa Rais tukamweleza vipaumbele, changamoto na wapi ambapo tunataka kwenda. Nadhani mmeyaona majibu pia ya kikao kile. Kwa hiyo tumshukuru sana Mungu, lakini kipekee tumshukuru Mheshimiwa Rais na kumpongeza kwa jinsi alivyoanza kuendelea na kazi ambayo ilianzishwa na Dr. John Pombe Magufuli. Na vipaumbele, nashukuru Katibu Mkuu, mko vizuri, mmeshavibainisha katika hotuba, lakini pia maelekezo ya Mheshimiwa Rais katika kikao chetu na yeye cha tarehe 5 Aprili. Kwa hiyo kubwa ambalo nataka kulisisitiza na sitaki kulisemea sana kwa sababu kesho nitafanya kikao mahususi, ni suala la mapato na matumizi. Naibu Waziri amelieleza. Kwa hili mimi nadhani leo niliache kwa sababu kesho tutatoa taarifa ya uchambuzi wa taarifa ya CAG kuhusu mamlaka za serikali za mitaa, na sio vizuri kutoa leo kwa sababu taarifa ile leo ndio inaanza kuwa public document. Kwa leo imewasilishwa bungeni, kwa hiyo kesho tutatoa uchambuzi wa awali na nini yatakuwa maelekezo yangu kwa halmashauri ambazo zimepata hati chafu, kwa halmashauri ambazo zimepata hati zenye mashaka, lakini pia kwa halmashauri ambazo zimepata hati safi. Kwa sababu pia kupata hati safi haimaanishi hakuna wizi, hakuna uzembe na hakuna ubadhirifu. Ni mambo tu ya kimahesabu. Kwa hili nataka kuliacha kwa sababu kesho Tutaliongea. Lakini labda hili sasa tu la haraka kwenye masuala ya mapato na matumizi ni lile la posi ambalo nililisema juzi wakati nakaribishwa hapa. Mlichukua fedha kutoka kwa halmashauri mkasema mtaenda kufanya bulk procurement. Katibu mkuu, hii ni miezi 5. Kwa mfano Dodoma CC wamelipa milioni 135 wapate mashine 300, hamjawapa miezi 5. Kwa hili lazima kama mwezi waambieni wakanunue wenyewe waendelee. Can you imagine miezi 5 ni mapato mangapi yanapotea? Jana nimekuonyesha mfano wa watu wanalipiwa, wanapewa risiti za mkononi, hawapewi risiti za kielektroniki. Kwa katibu mkuu, hili ndio la kwanza, hili wala tusisubiri kesho. La kubwa ambalo nataka kusisitiza kwa muktadha wa kikao hiki, ndugu zangu, katibu mkuu pamoja na timu nzima, ninataraji kwamba tutajenga umoja na mshikamano baina yetu, na hilo ndio siri ya mafanikio. Tukianza kuanza kugawanyika, tukianza makundi makundi, kwa kweli hatutafika. Na umelisema vizuri, mimi kwa kweli na TAMISEMI sio ngumu, nataka kusema ni kubwa kama ulivyosema, kwa sababu tunamgusa mwananchi kuanzia ngazi ya kitongoji, tunamgusa kila Mtanzania kwenye kijiji, kwenye mtaa, kwenye kata, kwenye tarafa, kwenye halmashauri, kwenye wilaya, kwenye mikoa. Kwa hiyo ina maana tukiwa na teamwork, tukishirikiana, tukaona hii ni kazi yetu sote kama TAMISEMI, na kama kila mmoja wetu atatimiza wajibu wake, hakuna kazi itakuwa ngumu. Na mimi nataka kuwaambia, mimi sio mtu wa kushindwa. Sijajiandaa kushindwa na sitashindwa katika kuiendesha TAMISEMI. Kwa hiyo umoja na mshikamano ndiyo itakuwa moja ya nguvu au fimbo yetu ya kutaka kufika kule ambapo tunataka kufika. Lakini la pili ni swala la vipaumbele vya kufanyia kazi. Tayari Mheshimiwa Rais amevielekeza jana, na mimi pia nilivieleza siku ya management kwamba kuna swala la elimu na elimu tunaenda vizuri. Kwa hiyo ni kuongeza tu msukumo, na Mheshimiwa Makamu wa Rais Mheshimiwa Rais amenielekeza hataki kuona mtoto wa Kitanzania akisoma chini ya mti. Kwa hiyo sisi TAMISEMI ni lazima tutekeleze maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Ameniambia mimi ni mama, sitaki kuona mtoto wa Kitanzania akisoma chini ya mti. Kwa hiyo naibu katibu mkuu, kazi kwetu na katibu mkuu. Hayo ni maelekezo ya Rais, tupeane muda. Nataka kwanza niwache tukubaliane tunaenda kutekeleza vipi agizo la Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kutoona watoto wa Kitanzania. Tume ni tume ya walimu nadhani. Hatujafanya vizuri. Walimu wana kero na malalamiko mengi. Na amezungumza naibu waziri, basi angalau tuchukue maamuzi. Walimu wanazungushwa, leo anaenda huku anafuatilia kitu kidogo, mwalimu anaambia waziri, nataka nije Dodoma nikuone, nakuja TAMISEMI. Hebu tuwasikilize walimu, tutatue kero za walimu. Tumeajiri walimu mwezi wa 12 nadhani, Gerard. Tunajua mpaka dakika hii wangapi wamesha ripoti, tunafahamu, na wangapi ambao hawajaripoti, afadhali. Lakini nafahamu wengi hatujawalipa posho ya kujikimu. Sasa jifikirie wewe mkubwa, umeenda kuripoti, unatoka Tanga unapelekwa Simiyu kwa watani wangu wa Sukuma, sijalipwa chochote na ni mtoto mdogo, anaenda kuishi vipi? Kwa hiyo hili lazima katibu mkuu ulifanyie kazi. Walipwe walimu walioajiriwa, walipwe posho yao ya kujikimu, kwa sababu wengi wamerudi maisha magumu. Ukipata kaposho kako utalipa kodi ya nyumba, utanunua kitanda, utanunua godoro, utakununua na vitu vya kuanza maisha. Kwa kwenye hili kwa kweli katibu mkuu, nataka tulimalize haraka stahili za walimu. Kwa hiyo posho ya kujikimu, lakini masuala yao ya nini likizo na stahiki zao. Na hili pia nadhani hata kwa watumishi wa afya, lakini kwa afya sijapata malalamiko. Nimepata yani ndani ya siku 4 hizi ni walimu. Yani mpaka mtu anaweza akajilaumu kwa nini nimekuwa mwalimu, kwa jinsi ambavyo hatutimizi wajibu wetu katika kutatua kero za walimu wa shule za msingi na sekondari nchini Tanzania. Kwa hili katibu mkuu nataka nikuachie. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Ameshatupa go ahead ya walimu 6,000. Kwa hata hao 6,000 basi tujipange vizuri, tukiwapeleka kule tuandae na stahiki zao, tuandalie mazingira mazuri. Waambieni wakurugenzi, mimi nilikuwa naambia hata mpaka wabunge. Wabunge, unataka tukuletee walimu, basi na wewe jiongeze. Kuna mbunge mmoja anaitwa Mheshimiwa nani, alikuwa Maji Marefu wa Korogwe. Mwalimu akija au daktari, muuguzi, atahakikisha yeye anamfacilitate. Kwa hiyo sasa halmashauri ni lazima zi create conducive environment za kuwapokea walimu. Kama unataka walimu wabaki katika halmashauri yako, lazima ujiongeze. Lakini mimi nakuja hunipi posho ya kujikimu, sijui nitafikia wapi siku ya kwanza. Kwa lazima tuzibane halmashauri waone kwamba tena mimi kuna wakurugenzi kabisa wakipokea walimu wanajiandaa kabisa na mazingira mazuri na ya kuwapokea. Kwa hiyo kwenye elimu tutaendelea kusisitiziana, lakini bahati nzuri Gerard na timu yake wanafanya vizuri katika masuala ya miundombinu, madarasa, lakini twendeni sasa tukatengeneze, tukatatue zile changamoto zilizopo especially za walimu. Kwa sababu bila kumweka mwalimu katika mazingira mazuri, watoto wetu hawatafundishwa vizuri. La tatu kwenye afya, naibu waziri ameliongea, sina haja ya kulirudia. Na mimi nataka kurudia tu kusisitiza zile la mnyororo mzima wa dawa, Dr. Grace. Maana tunasema dawa, upatikanaji wa dawa muhimu ni 80%, lakini katika miaka miwili hii kidogo kuna kushuka. Nataka kukiri. Kwa hiyo dawa hazipo kule site kwa wananchi. Kwa hiyo twendeni tukaangalia changamoto ni nini, mfumo mzima mnyororo wa dawa. Na jingine ni hili la washitiri. Mimi katibu tawala wangu wa mkoa wa Tanga ambaye alikuwa Engineer Zeno sasa hivi alilalamika, alilazimishwa na wizara na sisi TAMISEMI kwamba anasema yani mshitiri ule sio ametoka wapi, haeleweki, ni very expensive. Hebu angalieni mfumo mzima huu. Angalieni, mimi kabisa hata leo mkimpigia anasema waziri yani hakutaka wale ambao sijui, yani sijui kuliingiliwa kitu gani. Kwa sijui labda tulitengeneza maslahi yetu sisi tukaacha maslahi ya mikoa na halmashauri. Kwa hili pia tukaiangalie la washitiri. Otherwise kwenye afya nahitaji pia katibu mkuu na Dr. Grace pamoja na timu, twendeni tukaimarishe huduma za kinga. Hata kama ni primary health care, tusifocus sana kwenye tiba. Nataka kuona focus kwenye kinga ili tupunguze wateja wanaokuja katika zahanati, katika vituo vya afya na hospitali za halmashauri. Kwa ningependa kuona specific focus au intervention ambazo zinaenda kuimarisha huduma za kinga katika ngazi ya afya ya msingi. Kwa hili nataka pia nilione sana likifita kwenye mipango yenu. Jingine katika, kwa hiyo baada ni TARURA, naibu waziri amelisema vizuri, na hili mkurugenzi na katibu mkuu tuendelee kulifanyia kazi. Bahati nzuri Mheshimiwa Rais maelekezo yake yako wazi, kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba tuna tena, nadhani niandikieni barua leo, nimwandikie waziri wa fedha, sababu rais alishaelekeza kwamba ile ya parking fee pia, lakini pia kwa hiyo hili tuniandikie barua tu nimwandikie. Lakini kuna swala la property tax pia inaweza ikatusaidia kwenda kufanya mambo kwa sababu pia maelekezo yako wazi. Kwa hiyo niandikie barua. Nadhani jana kwenye kamati serikali tumejibu kwamba wabunge wanataka majibu kabla.